Aje aje mtongo nguvu, it's your lady OFM. Unajua nini mtongo nguvu? Huhitaji nguvu kubwa kuelewa kuwa mziki wa sasa ni mchafu sana, sio wa kidunia, sio wa kidini, sio tamaduni, ni uchafu uchafu mtupu. Ngoja niuongelee mziki wa kidunia kidogo. Mziki wa miaka ya nyuma kidogo ulikuwa na heshima bwana, ulikuwa na standard ya mafunzo, maneno yenye kuonya, kuburudisha na kufundisha. Wazee waliimba mbele ya watoto bila hata shida, watoto waliimba mbele ya wazee wao bila hata shida. Haukuwa mziki usio na ujumbe, ulijaa midundo kwa ajili ya kusimua mwili, kucheza, kuruka na hata kuvua nguo. Ulikuwa ni mziki mzuri uliotulia, ulimfanya mtu atingishe mwili kidogo tu au kichwa wakati unaimbwa, kama ishara ya utamu wa mziki na mahadhi ya kuburudisha nafsi. Vijana wa zamani bwana waliimba mziki wakionya na kushauri, hawakuimba ngono. Sasa bwana, ukaja mziki wa kizazi kipya ukashika nafasi. Huu ni mziki usiozingatia ujumbe, ni mziki uliojaa mziki mnene na mdundo mkubwa wa maneno ya hovyo hovyo yanayojirudia rudia, huku ukimsisimua msikilizaji kucheza kwa kuruka, kuningua viuno na hata kuvua nguo. Sio singeli, sio R&B, sio hip hop wala bongo flava na kadhalika. Aina nyingi za mziki zimeibuka na kila aina ina namna moja tu ya utunzi na ujumbe wa hovo. Miaka ya hivi hawaimbi mapenzi kama zamani, wanaimba ngono, wanaichocheza ngono na wanaipraise ngono. Wasanii hutumia lugha ya picha ambayo tukijaribu tu kuifuatilia na kuifasiri maana yake tunajikuta tunainena ngono na kuelezea kana kwamba tuko kwenye tukio ama ni kama tunatazama pornography. Ni nani haimbi ngono? Ni nani haifasiri ngono katika mahusiano kwa namna ya upuuzi? Fuatilia, mimi nitakupa mifano michache tu. Mwanamuziki mmoja wa kizazi kipya kwenye wimbo wake mmoja anasema, na nukuu, "Inama kidogo, shika magoti, mimi nasimama kama ngogoti. Mbona unaona aibu ukimwona jongoo unatekenya ukinyonga?" Bila shaka wimbo huu unaujua na unaupenda. Sasa jaribu kufasiri ili upate maana ya mwimbaji. Kwa bahati mbaya sana, wanaosikiliza nyimbo hizi wanaonekana wamesarabika sana. Da! Una